بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo nitakwenda kuizungumzia katika Ijumaa yetu ya leo insha Allah, huququ zawjati ala zawjiha, ni haki za mwanamke juu ya mume wake. Maana yake hizi ni haki ambazo mume anatakiwa amfanyie mume wake. Katika Ijumaa ambazo kwamba zilizopita tuliweza kuangalia haki ambazo ni za mwanamume juu ya mke wake, yani haki ambazo mwanamke anatakiwa amtekelezee au kumfanyia mume wake. Lakini leo insha Allahu taala, biqudrati man la yaghfalu wala yanam, tutaweza kuzizungumzia haki za mwanamke juu ya mume wake. Maana yake ni haki ambazo mwanamume anatakiwa amfanyie mke wake. Lakini kabla sijazianza haki hizi, katika Ijumaa iliyopita niliweza kuliacha swali mbele ya waumini. Swali lenyewe linasema, hal yajuzu lilmar'ati, je, inafaa kwa mwanamke antatasaddaka min mali zawjiha, kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake, biduni idhni minhu, pasi na idhini, pasi na ruhusa kutoka kwa mume wake? Swali hili sina budi niweze kulijibu kwa mujibu wa sheria.
Tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kulizungumzia vipi jambo hili. Kadhalika tuweze kuangalia maulama pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim vipi wameweza kulizungumzia suala hili. Walaysa lilmar'ati an tatasaddaqa min mali zawjiha biduni idhni minhu, na haifai kwa mwanamke kwenda kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa ya mume wake. Ma lam yakun yasiran la yadhurru zawja, isipokuwa ile sadaka ambayo ni ndogo haiwezi kudhuru mali ya mume wake. Wakad jarat al'adatu bimithlihi, na hakika hili ni jambo ambalo limeendelea kufanyika kwa mfano wake. Maana yake baadhi ya wake wa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitoa sadaka kutoka kwenye mali za mume wake au waume zao pasi na ruhusa, lakini ni ile mali ambayo itakuwa ni chache, haiwezi kuafekti mali ya mume. Ndio hapa anasema ma lam yakun yasiran la yadhurru zawja, ni ile sadaka ambayo ni ndogo, haiwezi kumdhuru mume, haiwezi kuleta madhara katika mali ya mwanamume yule. Wakad jarat al'adatu bimithlihi, na hakika jambo hili linafanyika kwa kawaida mfano wake. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 7, ukurasa ni 112. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 5, ukurasa 261. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya kufaa hilo la mwanamke kutoa sadaka ndogo kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa ya mume wake. An Asmaa binti Abi Bakarin radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Huyu ni dada yake Aisha aliyeolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, hakika Asma alimuuliza Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akasema inna Zubaira, hakika ya Zubair, rajulun shadidun, ni mtu ambaye ni mkali, ni mume wake huyu. Anasema hakika ya Zubair ni mtu ambaye ni mkali. Wayaatini almiskinu, na ananijia mimi maskini. Lengo lake maskini yule anahitaji kusaidiwa, anahitaji msaada. Fa atasaddaqu alayhi min baitihi bighairi idhnihi, je, ya Rasulallah, naweza kutoa sadaka juu ya mali ya mume wangu kutoka kwenye nyumba yake pasi na idhini, pasi na ruhusa kwa mume wangu? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iridhahi, toa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wako, lakini ni sadaka iliyokuwa gharama yake ni chache. Wala tu'i fayu'i Allahu alayki, na wala usiwe ni mwanamke wa kuikusanya mali ya mume wako na kuiweka na kuihifadhi, ukafanya ubakhili katika mali hiyo, ukanyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuikuza na kuiendeleza na kuipanua mali hiyo. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari Utaipata kwa nambari 1434. Muslim kaipokea kwa nambari 1029. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya ya hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha ghayra mufsidatin, pindi anapotoa mwanamke sadaka kutoka kwenye chakula cha nyumba yake pasi na uharibifu, anatoa lengo la kumsaidia mtu mwingine, falaha ajruha, mwanamke huyo ana malipo ya kuitoa sadaka hiyo. Ikiwa mwanamke huyu ametoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake, lakini sadaka aliyoitoa gharama yake ni ya chini, kiwango chake ni cha chini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaha ajruha, yupo na malipo kwa kuitoa sadaka hiyo kutoka kwenye mali ya mume wake. Walizauji bimaktasaba, na mwanamume anapata malipo kwa kuitafuta mali ile ambayo mke wake aloitoa sadaka kwa maskini yule. Walilkhazini mithlu dhalik, na yule mwenye kuhifadhi hiyo mali ya mume wa mwanamke huyo alotoa sadaka, basi pia na yeye anapata ujira na malipo kwa kuilinda na kuihifadhi mali ile. Yani mfano, mwanamume ni mfanyabiashara na ana ghala yake ya kuhifadhi chakula kile cha biashara. Mke wake akaamua kuchukua kiasi kichache cha chakula akaweza kumsaidia maskini, mwanamke yule yupo na malipo kwenye sadaka hiyo. Lakini pia mume wake anapata ujira na malipo kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhangaika na kuichuma mali ile ambayo anayoifanyia biashara. Na yule ambaye aliyewekwa pale kama mlinzi wa store ambaye anachunga amana ile, aliyemruhusu mwanamke yule akachukua kile kiasi cha chakula kichache akakitoa, pia yeye ana ujira na malipo kwa hilo jambo alilolifanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1441. Muslim kaipokea kwa nambari 1024. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hizi. Hadhani alhadithani, hizi hadithi mbili, yadullani ala jawazi tasadduqi bi shay'il yasiri min mali zawji, zinatoa muongozo na dalili ya kwamba inafaa kutoa sadaka kwa kitu ambacho ni kichache ama cha chini au kidogo kutoka kwenye mali ya mwanamume, alladhi yutasamahu bihi fil ada, ambayo ni mali chache yenye kutolewa inasamehewa kwa kawaida. Ina maana ya kwamba umeweka 20,000 pale, akaja maskini na wewe haupo, au akaja maskini na wewe huwa ni mkali sana kwa yule mke wako, asikwambie, akaamua kwenye 20,000 zile akachukua 200 300 akamsaidia yule maskini aliyekuja kuomba msaada. Hii kisheria inafaa kwa mwanamke yule kulifanya. Wa mafuhumuhu, na ufahamu wa hadithi hizo pia, adamu jawazi tasadduqi bighairi lyasir, ya kwamba haifai mwanamke yule kutoa sadaka isipokuwa kile kichache. Ina maana ikiwa ni kingi hafai kukitoa sadaka mpaka apate ruhusa kwa nani? Kwa mume wake. Nenda kwenye kitabu Tarhu Tathribe fi Sharhi Taqribe lilIraqi, kitabu nambari 4 ukurasa 146. Wa an Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu qala, tunaangalia sasa ni wapi mwanamke ambaye Amezuiliwa kisheria kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake kwa wingi, yaani kwamba kila anayekuja yeye anamtwangia tu, anampa shekhe, na anachokitoa ni kingi kiasi cha kwamba mpaka mume akija nyumbani anaona da, mambo gani unayofanya haya, hata kama ni kheri unayofanya, lakini si hivi bwana. Tuelewana vizuri. Sasa ni hadithi gani au muongozo gani ambao tunaupata wa kumzuia huyu mwanamke asilifanye hilo? Hadithi sahihi ni hii. Wa an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisema, fi khutbatihi ama hajjatil wadai, katika khutba yake ule mwaka mtume ndio anawaaga waumini, ndiyo khutba yake ya mwisho katika hija kama hiyo. Mtume alisema maneno gani? La tunfiqu mra'atun min baiti zawjiha, hafai kutoa sadaka mwanamke kutoka kwenye nyumba ya mume wake, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa ruhusa ya mume wake. Kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake sadaka inapokuwa ni kitu kikubwa, mwanamke yule hafai kutoa kwenye nyumba ya mume wake sadaka ile mpaka aweze kuiomba ruhusa kwa mume wake. Qila ya Rasulallah, masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza, ewe mtume wa Allah, wala taama, wala hafai mwanamke huyo kutoa sadaka chakula? Qala, mtume akasema, dhalika afdalu amwalina, hiyo ndiyo bora zaidi katika zile mali zetu. Kwa hiyo hapa, wapenzi katika imani, mwanamke kisheria anaweza kutoa sadaka kwenye mali ya mume wake pasi na idhini na ruhusa ya mume wake, lakini sadaka ile anayoitoa ni kitu kidogo ambacho hakitodhuru mali ya mume wake. Lakini inapokuwa ni kikubwa, mwanamke yule hafai kukitoa sadaka, ima kuipa familia yake au kuwapa marafiki zake au kuwapa majirani zake au kuwapa mafukara na masakin. Hafai kuwapa mpaka aweze kuomba ruhusa kwa mume wake. Mume akisema fabiha wa ni'ma, basi sawa, anaweza kutoa sadaka kitu hicho. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2120. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 943. Hili ndio lilikuwa jibu la swali letu katika Ijumaa iliyopita. Je, inafaa mwanamke kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na idhini au ruhusa ya mume wake? Moja kwa moja tunaingia katika haki ambazo wanaume wanatakiwa wawafanyie wake zao. Huququ zawjati ala zawjiha, haki za mwanamke juu ya mume wake. Al-awwalu, haki ya kwanza ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwafanyie wake zetu, nafaqatu taami washarabi walkiswati. Wanaume kuweni makini sasa hapa. Tulikuwa tunasherekea kwa upande wa kina mama na kina dada jinsi wanavyotakiwa kutufanyia sisi haki zile, lakini leo hizi zinatakiwa tuwafanyie wake zetu. Haki ya kwanza, nafaqatu taami, ni kutoa chakula, washarabi na kinywaji, walkiswati na mavazi. Mimi na wewe tunatakiwa wake zetu tuwalishe vyakula vilivyokuwa bora, lakini pia tunatakiwa tuwape vinywaji vilivyokuwa bora, Lakini pia tunatakiwa wanawake wale tuwanunulie mavazi, sio wao wanajinunulia wenyewe kwa kuchangachanga na kuwekaweka kulingana na zile fedha unazompa ambazo ni za chakula. Hapana, wewe binafsi unatakiwa utenge fedha, umwambie mke wangu, hizi ni za chakula, hizi hapa ni za vinywaji, hizi hapa ni za mavazi. Tajibu nafaqatul mat'ami wal mashrabi, inalazimika kutoa chakula pamoja na kinywaji, walkiswati, pamoja na mavazi, lizaujati ala zaujiha, hii ni haki ya mke juu ya mume wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo wake, nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuiangalia familia yake. Yani yule ambaye anazo, yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ana mali, aiangalie familia yake kadiri ya uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiache familia yake inahangaika, asiache familia yake inateseka, familia yake inasulubika kwa kupitia njaa, kwa kupitia shida, wakati yeye ana uwezo wa kifedha. Sheria inamwambia atoe mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiangalia familia yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake ameifanya finyo, riziki ameifanya ni ndogo, falyunfiq, na atoe kuiangalia familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni fukara, hata kama ni masikini, unatakiwa utoe kuilisha familia yako, kuiangalia na kuihudumia familia yako kwa kadiri ya uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao juu ya ufukara na umasikini wako. La yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, haipi uzito Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Usijipe uzito Sheikh juu ya kuiangalia familia yako ikapelekea kwenda kuiba, ikapelekea kwenda kunyang'anya, ikapelekea kwenda kudhulumu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito ni wepesi. Yale matatizo unayoyapitia ndani ya nyumba, ile shida unayoipitia ndani ya nyumba, ile misukosuko na tabu ambazo wazipitia ndani ya nyumba, wewe mwanamke ambaye umemilikiwa na mwanamume ambaye wakati huo hana uwezo, wakati huo mfuko wake bado haujakuwa mzuri, basi Allah jalla fi ula anawaambia muwe na uvumilivu. Kwa sababu gani? Baada ya ule uzito mnaopitia wanandoa, baada yake kuna wepesi ambao Allah atauleta. Hiyo ni Suratu Talaq aya nambari 7. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili hii. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiqa, bimaana atoe mwanamume kulingana na kuisaidia na kuipa familia yake. Amrun min Allah, hii ni amri kutoka kwa Allah, sio jambo la khiari. Kulisha familia yako, kuivisha familia yako mavazi yaliyokuwa bora na kuweza kuwapa vinywaji vilivyokuwa bora familia yako, sio jambo la khiari ya kwamba ukitaka utafanya, usipotaka haufanyi. La, amrun min Allah, hiyo ni amri kutoka kwa Allah.
Bilinfaqi ala zawjati, kuweza kuwahudumia wale wake zenu au wale wanawake, ala qadri taqati zawjati wa yasarihi. Hii inakuwa ni kwa kadri ya uwezo wa yule mwanamume na wepesi aliyopewa na Allah jalla fi'ala. Ihudumie familia yako, iangalie familia yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hili ni jukumu lako kama mwanamume. Nenda kwenye tafsiri As-Saadi ukurasa 872, hayo maneno utayapata. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi dhikri nisa, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika kuwazungumzia hawa wanawake, walahunna alaykum rizquhunna, na nyinyi wanaume, wanawake wana haki kwenu nyinyi kuwaangalia katika upande wa chakula. Hiyo ni haki ya mwanamume, anatakiwa amfanyie mke wake. Wa kiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Lakini leo ma'al asafi shadid, wanaume ni kama hatuoni amri hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna wanawake wanahangaika leo. Leo kuna wake wanateseka leo, kazi yao ni kuombaomba katika vijumba. Ni kwa sababu gani? Wanaume zao hawawaangalii ipasavyo. Tena maal asafi shadid, inafikia mahala mwanamume yule ambaye hatoi posho wala chakula ndani ya nyumba, haangalii familia yake, ametoka kwenye mihangaiko, akija nyumbani anakuta kuna chakula kimepikwa. Shekhe, mwanamume yule anakaa anapinda mgongo, mtoto wa kiume anakula. Baada ya kula eti anamshukuru Mungu. We ni bwege wa mwisho, wewe ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Hii ni haki yako ya kumlisha yule mwanamke. Leo hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth, yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali. Tena baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe. Nitawapeni mfano wa kisa kilichokuwa hai ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Nikiwa mahala fulani sipataji, tulikuwa na jirani. Jirani huyo alikuwa na mke wake, anaweza kuondoka na kusafiri kwa kipindi kirefu shekhe, hamwachii mke wake hata shilingi, hata shilingi hamwachii. Mwanamke yule ikawa kazi yake ni kugonga milango ya majirani. Hodi jamani, nisaidieni, hali yangu mwaijua, mume nilokuwa naye ndio huyo mnayemjua, naomba mnisaidie jamani, nitakufa njaa na watoto wadogo. Huruma ile watu inawaingia, wanafanya nini? Wanamsaidia shekhe. Siku moja akachoka zile hali saa zote kugonga milango, ikafikia mahala kukaa nje ya nyumba pale kuna baraza, amekaa pale ameshika tama, Hana la kufanya, machozi yanamwagika. Akapita Msamaria mwema shekhe, lakini alikuwa ni mwanamume. Alipopita pale kamuona yule mwanamke hali aliyokuwa nayo. Hata wewe lazima utajiuliza, labda uwe na moyo wajiwe. Alipomuona yule mwanamke akamsalimia, samahani dada, una matatizo gani? Mbona naona unalia? Akamuelezea ile hali anayoipitia pale nyumbani. Yule mwanamume alikuwa mtu mwema, hakuwa mtu muovu. Alichokifanya mwanamume yule alikwenda mwenyewe mpaka supermarket akamfanyia shopping shekhe, akamletea chakula gunia, akamwambia dada, usipate shida, wakati wema bado tupo hai, chukua utakula na familia yako, na hii pesa itakusaidia. Basi mwanamke yule ikawa anakaa na familia yake pale, mume hayuko. Lakini siku anakuja yule mume anakuta ndani ya nyumba bado kuna vile vyakula. Alichokifanya, alishindwa kuuliza kwa njia ya busara. Nini alikifanya? Alimchukua yule mwanamke ikawa anamtandika na hivi vyuma vya madirisha hivi. Allahu akbar. Tangu mwanamke anapigwa ndani ya nyumba mpaka anakimbia kwa majirani anaomba msaada, kamlaza chini anamtandika na vyuma shekhe. Nani aliyechangia mambo haya kama sio wewe mwanamume? Yule bwana akapata habari kwa sababu ni jirani pia. Alipotoka anamuona yule mwanamke anavyotandikwa, akaenda kumshika, akamwambia, mimi ndiye ambaye nimemnunulia vitu hivi. Sasa kama una uchungu tuzichape mimi na wewe wanaume, sio kumtandika huyu mwanamke, tuzichape mimi na wewe. Na ukimwangalia jamaa miraba minne shekhe amejaa. Jamaa shekhe kawa mdogo kama Piriton. Akaambiwa siku nyingine wacha nikisikia huyu mwanamke umemgusa tukatoa chozi, siku hiyo ndo nitakufanya mishikaki. Mwanamume yule alienua mikono. Baada ya hapo aliwajibika. Unaona haya matatizo. Lau kama huyu mwanamume ni mtu ambaye ni mbaya, kwa ule msaada aliyoutoa, basi ingekuwa kulipwa kwake ni mwili wa yule mwanamke. Sasa sisi wakati mwingine tunachangia zinaa ifanyike ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwaangalii wake zetu ipasavyo. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walahunna alaikum rizquhun, na hao wanawake wana haki juu yenu ya kuwalisha, wakiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, ana Aisha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mama Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna Hinda binta Utbata qalat, hakika ya Hindu ambaye ni mtoto wa Utba, qalat, alisema wakati mmoja, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna aba Sufyana rajulun shahihun, hakika huyu mume wangu ambaye ni Abu Sufyan ni mtu ambaye bakhili, ni mchoyo, ana mkono umekunja, haangalii familia yake vizuri. Walaysa li illa ma yadkhulu baiti, na sina ninachokipata isipokuwa kile ambacho kinachoingia kwenye nyumba yangu. Maana yake kile ambacho mume atanipa ndicho ambacho ninachokipata mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi, chukua kinachokutosha wewe mwanamke pamoja na yule mtoto wako, lakini kwa wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa ruhusa Hindu aweze kuchukua kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa yake, lakini kile ambacho kitakuwa kinamtosha yeye na mtoto. Wapo wanaume shekhe wa namna hii shekhe, Mwanamume anamuhisabia anachomtuma mke wake kila kitu. Kanunue tomato za 50, zitakuwa tomato kadhaa. Kanunue nyama nusu, kisha mwanamume yule anaikata ile nyama. Najua hizi nyama kuna pisi kadhaa. Baba we. Sheikh, huyu ndio mwanamke anaangaliwa Sheikh. Huyu ndio mwanamke ambaye ni haki yake kuhudumiwa kweli. Mwanamume wa aina hii si mtihani. Au anakwenda sokoni mwenyewe Sheikh, ananunua kila kitu, analeta ndani ya nyumba. Si vibaya we mwanamume kwenda sokoni na kufanya shopping kwa ajili ya mke wako, si vibaya, lakini ubaya wake unakuja wapi? Unaenda sokoni unanunua kila kinachostahiki, alafu unakuja nacho nyumbani, unamwambia mke wangu, unaona hiki nahitaji kiende mwezi mzima, sitaki kuulizwa. Mwanamke yule afanye juu chini, Sheikh, ni kichache, lakini anajiminya, ende hivi arudi hivi mpaka kitoshee. Haifai kwa mwanamume kufanya jambo kama hili. Umeambiwa utoe kwa kadiri ya uwezo wako. Muangalie kwa wema yule mwanamke, jaribu kumweka kwenye mazingira mazuri mwanamke kama yule. Kwa hiyo hapa ukiangalia mume ambaye kidogo ni bakhili, anabanabana pesa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamruhusu Hindu aweze kutoa kiasi cha fedha kidogo kwenye ile mali ya mume wake, lakini ambacho kitamtosha yeye na yule mtoto wake. Isiwe ni israfu ya kwamba umeruhusiwa basi ikawa unazikwepa zote. Kama leo baadhi ya kina mama wamesikia hadithi hii, sasa isiwe chanzo ikawa tunaibiwa sisi wanaume, ya kwamba tumesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamruhusu mwanamke aliyekuwa mume wake bakhili kuweza kuchukua kinachomtosha, basi na wewe ukaingia pale katika ile akiba yako, kila ukija Sheikh, mke wangu si zilikuwa 50 hizi, kwani hujasikia Ijumaa wewe? Tumeomba tuchukue kinachotutosha. Kila siku twala ugali tu hapa Sheikh na kumbu na omena, wakati twatamani nyama, tumechukua bwana hizo za kutosha hizo. Ukipigwa usinitafute. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5364. Muslim kaipokea kwa nambari 1714. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi an-Nasa'i, utaipata kwa nambari 5435. Waqala Ibn Qudamata, Ibn Qudama na yeye amesema nafaqatu zawjati wajibatun bilkitabi wassunna wal ijma', kuihudumia familia yako we mwanamume, kuilisha, kuivisha, kuipa vinywaji vilivyokuwa bora, wajibatun, ni lazima, bilkitabi wa sunnati wal ijma', kwa kupitia Qur'ani, hadithi na makubaliano ya maulama. Hauruki. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 8 ukurasa 195. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah na yeye amesema yajibu ala rajuli, inamlazimu huyu mwanamume an yunfiqa ala waladihi, atoe chakula kwa mtoto wake, wa bahaimihi, na vile vile mnyama wake, wa zaujatihi, na mke wake, biijma'i lmuslimin, maana yake kwa kukubaliana maulama wote. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 8 ukurasa 535. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, Ndugu zangu katika imani, ikiwa bado tupo kwenye haki ya kwanza ambayo mwanamume anastahiki kumfanyia mke wake, tunahama sehemu nyingine katika sehemu hiyo hiyo ya kumwangalia mwanamke kama huyo. Watajibu sukna lizaujati ala zauji, na inalazimika sehemu ya kuishi kwa yule mwanamke juu ya mume. Yule mwanamke ambaye uliyemuoa, sehemu anayoishi, sehemu anayokaa, hii ni haki yake. Mwanamume anatakiwa amuandalie sehemu hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakalisheni wale wanawake mliowaacha wakiwa kwenye eda, sehemu ambayo nyinyi wanaume inastahiki kuishi kwenu. Yaani mwanamke anapokuwa ameachika, umempa talaka moja, talaka mbili, kisheria mwanamke yule eda yake anatakiwa akae ndani ya nyumba ya mume wake, sehemu ambayo anastahiki kuishi yule mwanamume. Sio kama sisi tunavyofanya makosa leo. Mwanamke unapomtwanga talaka unamwambia nini? Haya, angalia mama, kila ulicho cha kwako hapa ubebe, haya ushururwe. Baba we, yule mwanamke kwa wakati ule bado ni mke wako shekhe. Kwa sababu gani? Idda yake haijamalizika na una uwezo wa kumrudia mwanamke yule. Na kuna hikma kubwa sana ya mwanamke yule kukaa idda ndani ya nyumba ya mume wake. Hikma ya kwanza, unatakiwa ujue wewe mwanamume, nilipomwacha huyu mwanamke, je, alikuwa ni mjamzito ama si mjamzito? Kwa sababu akikaa eda pale ndani ya nyumba, ndio utalijua hilo, utaligundua kama kuna mimba kulingana na tahara tatu. Yani lazima yule mwanamke aende hedhi mara ngapi? Mara tatu, ndio idda imalizike. Sasa ikiwa mathalan hujamuona kuona hedhi mara ya kwanza, hujamuona hedhi mara ya pili, mara ya tatu, wajua huyu anayo. Na kama ni mjamzito, hapo ndo umeumia. Kwa sababu gani? Idda yake inakwisha pindi anapozaa. Imegeuka eh? Anapojifungua mtoto ndiyo idda imemalizika. Sasa hikma ya kwanza ni kujua, je, huyu mwanamke nilomwacha ni mjamzito? Hikma ya pili, huenda ikawa yule mwanamke kweli ndo mwenye makosa, kwa kipindi ambacho anakaa eda yake pale ndani akaweza kujutia na akarekebisha makosa yake, akakuomba msamaha na wewe ukaridhika na kubadilika kwake, basi mkarudiana. Na kurudiana sio lazima umwambie mke wangu nimekurudia. Usiku ukiingia kwenye uwanja wa boli, basi habari imeisha. Hiyo ndio saini mmerudiana. Hiyo ni hikma ya ngapi? Hikma ya pili, Sheikh. Tumeelewana vizuri Sheikh? Lakini hikma ya tatu vile vile utajua huyu mwanamke, je, kulingana na hii talaka niliyompa, je, amepata funzo au hakupata funzo? Lakini leo makosa tunayoyafanya, haya haya haya, shururua shururua, silishi mwanamke nilokutaliki, haya huko unapata dhambi. Kwa sababu gani? Anastahiki umlishe umvishe, bado ni mke wako mpaka eda imalizike. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika aya hii, katika surati Talaq aya nambari 6, annahu idha wajabati sukna lilmutallaqati, ikiwa imelazimika kumpa makazi na nyumba na sehemu ya kuishi yule uliyemwacha, falizaujati min babi aula, mke wako na mke wangu, basi inakuwa ni bora zaidi tuwaweke sehemu bora ya kuishi. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 200, utayapata maneno haya. Waqala jalla wa ala aidan, Mwenyezi Mungu amesema waashiruhunna bil ma'ruf, Ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa wema. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 19. Mwongozo wa dalili, anna minal ma'ruf, ya kwamba miongoni mwa wema, ayuskinaha fi maskanin, amuweke sehemu ya kuishi iliyokuwa bora mwanamume, ni katika wema wa kumfanyia yule mwanamke. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 200, utayapata maneno hayo. Waqala Ibn Hazm, niweze kusimama kwenye hutuba yangu. Waqala Ibn Hazm, na amesema Ibn Hazmi, ittafaqu, wamekubaliana maulama, anna man lazimatuhu nafaqatuhu, kwamba yule ambaye itakayemlazimu kumuhudumia na kumuangalia, fakad lazimatuhu kiswatul munfiki alayhi wa iskanu, basi imemlazimu juu yake vile vile amuangalie kwa chakula na vile vile kwa mavazi na vile vile sehemu ya kuishi. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma, ukurasa ni wa 80 wa maneno utayapata. Wapenzi katika imani, bado hatujamaliza haki ya kwanza ambayo mwanamume anastahiki kumfanyia mke wake, ambayo ni kumlisha chakula, ambayo ni kumvisha na kumpa vinywaji vilivyokuwa bora. Wapenzi katika imani, napenda kutoa angalizo. Ninaposema angalizo ni tahadhari. Kuna vitu vinaharibu nyumba zetu, na vitu hivi vinamuhusu mwanamume. Wewe ambaye ulioa nisikilize vizuri, na wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa pia nisikilize. Kama unavyo uliyeoa, na wewe ambaye hujaoa watarajia kuvifanya, acha. Cha kwanza kabisa ambacho kinasambaratisha ndoa yako ni ubakhili. Yaani mwanamume yuko na pesa, lakini familia yake anaifanyia ubakhili. Na mke kabisa anajua mume wangu ana pesa. Afadhali ya kwamba mke wako akusome na akujue ya kwamba mume wangu huwa ikifika tarehe 1, 2, 3 mpaka tarehe 10 hapo tunakula vizuri kwa sababu pesa hii ipo ndani ya nyumba. Baada ya hapo anajua tunakaa ngumu kiasi, lakini kila ikifika tarehe 1 alhamdulillah, maisha kidogo yanafanya nini? Yanabadilika. Wewe haujulikani siku wapokea mshahara, siku upokei mshahara, maisha ni magumu ndani ya nyumba. Ukiwa bakhili unatoa nafasi ya kuisambaratisha ndoa. Jambo la pili ni kukosa muda kukaa na familia yako nyumbani. Baadhi ya sisi wanaume tunaona kule kuzunguka na kuzurura na kufanya mambo fulani ndio bora zaidi kuliko kutenga muda na kukaa na familia zetu majumbani. Yule mwanamke huwa anaumia sana anapokukosa nyumbani. Tuelewane Kiswahili. Simaanishi ya kwamba uache kazi ya watu uje ukae na mkeo. Na maanisha ya kwamba wakati ule ambapo unajulikana haupo kazini, nenda nyumbani, wai nyumbani, ukakae na familia yako, mubadilishane mawazo. Mke wako pia anahitaji ushauri wako na wewe unahitaji ushauri wa mke wako. Maisha magumu, watu wabadilishane mawazo. Lakini wewe huonekani hata nyumbani, shekhe. Ukionekana usiku saa 4, ukija umechoka kaji ng'ombe. Chakula wapewa chakula, wapiga mzee, kama ni maji uoge, wakati mwingine hata uogi, wapiga kwenye kitanda waunguruma. Mnakutana alfajiri asubuhi. Kukosa wakati familia yako na wewe inachangia talaka ndani ya nyumba. Jambo la tatu ambalo kwamba linachangia uharibifu wa ndoa zetu ni ukali. Yaani mwanamume eti anaonekana kuwa yeye ni mwanamume pale anapokuja ndani ya nyumba, mke wake, watoto wake wote wamejikunja kwa wakati huo. Kwa sababu gani? Mzee kaingia shekhe. Mwanamke atafuta kijikochi kule akae tuli, asubiri amri, basi lete chakula. Mbona chakula hakina chumvi vizuri? Sikupi pesa ya kutosha. Yaani mwanamke anakuwa kama mfungwa pale ndani ya nyumba, yani hajielewi elewi.
Mguu ndani, mguu nje, Sheikh, unakuwa mkali. Kuna kukosea pia. Yawezekana yule mwanamke katika kuweka chumvi mkono ulicheza kiasi, ile chumvi kaingia nyingi. Wewe leo umepewa chakula kile, Sheikh, tumia busara na hikima basi. Ukija ukifanya namna hii, msifu badala ya kumkejeli, msifu. Sio nataka kujenga ndoa. Mashaallah, leo mke wangu chakula kizuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze inshallah. Huku umemsifu kwa muombea dua, Mungu amuongoze. Kwa sababu gani? Ameteleza. Umetumia hikma Sheikh. Lakini leo chakula kimeletwa, umeonja tu namna hii. Unamzaba kofi mtoto wa watu shekhe, anaanguka kisa ya chumvi tu. Unaipenda kweli ndoa yako? Huu ndio ukali ambao upo ndani ya nyumba shekhe. Angalia kama huyu mwanamke ambaye kwamba ni Hindu bintu Utba, mume wake ni mkali Azubair, anashindwa hata kumwambia fedha unayoniachia hainitoshi mume wangu, hebu jaribu kufanya hivi na hivi. Na hili ndilo ambalo lipo kwenye majumba yetu leo. Mwanamume ikiwa siku hiyo hana kitu, anakuja mkali ndani ya nyumba. We chunguza tu, baadhi ya wanaume ikiwa hawana kitu, wamekuja mifuko imetoboka, wanakuwa ni wakali. Akiingia amevimba shekh, kabadilisha uso. Lengo ni nini? Asiulizwe. Kama ndio ndoa zetu hizi, basi itakuwa tunaharibu ndoa zetu wenyewe kwa mikono yetu. Kwa hiyo hii ni haki ya kwanza. Kwa uwezo wake Allah tutakuja kuimalizia Ijumaa inayofuata na tuangalie haki nyinginezo insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.